Yes bana, mimi ni Kasamalu na hii ni Lokoma TV. Hii ni video ambayo inamaanisha Hamisa Mobetto wakati anawasili Marekani. Tunafahamu Hamisa Mobetto hivi karibuni alipost katika ukurasa wake wa Instagram, alisema bye Tanzania, atakaa nje ya Tanzania kwa muda fulani, japo ni kama mwezi hivi kama sikosei. So Hamisa Mobetto alishare hiyo video, hiyo picha mimi nakiandika hayo maneno. Sasa hii ni video ambayo inamaanisha Hamisa Mobetto akipokea hapo, lakini pia mbele tumekokea interview ambayo amehojiwa na Jay Haz kutokea nchini Marekani, yani Mtanzania ambaye anaishi huko. Sasa sikiliza Hamisa Mobetto kitu ambacho alichokifunguka.
Kama kawaida tupo na Hamisa Mobetto. Amekuja hapa Los Angeles kwa ajili ya show ya Swahili Night ambayo itafanyika Agosti 31 na maswali machache tu kwa Hamisa. By the way, karibu sana LA.
Oh, thank you.
Are you excited for the event?
I am. I am super excited kusema kweli. Yeah, unajua mwanzo sikujua kama kuna a lot of like East Africans huku. So I'm so excited.
And what else should people expect from you on August 31st?
I mean, they should just expect to have fun. Yeah, I feel like having fun, connecting. Like the main focus ni kuenjoy. That's what I feel like everybody should be expecting from me and from everybody else and from like Swahili Night in general. Yeah.
Alright, so hii ni ya mwisho kwa wale ambao wanatazama video hii kwa sasa, ungependa kuambia nini wale ambao bado hawajapata tiketi zao Agosti 31?
Guys, get your tickets right now and pull up.
That's it. She said it all. Just pull up August 31st Swahili Night. Thank you so much.